Ndizo burudani ambazo zinapatikana kwenye hamasa za kuelekea michuano ya CHAN, na mpaka sasa tumesaliwa na siku 3 ili mashindano haya yaweze kuanza. Ni moja kati ya mashindano makubwa sana barani Afrika yakishirikisha wachezaji ambao wanacheza kuna vilabu vya ndani za nchi zao, na kwa mwaka huu wenyeji ni sisi Tanzania, tukiwa sambamba na mataifa wenzetu kama Kenya pamoja na Uganda, ndio watu ambao tuna host mashindano haya makubwa. Sasa wengi wamekuwa wanahoji alipo kiungo hatari ambaye kwa sasa anasakwa zaidi kwenye dirisha hili la usajili hapa Tanzania, anamzungumzia Faisal Salum Feitoto, mbona haonekani? Lakini wapo kama mtu kama Yusuf Kagoma, Clement Mzize. Ukitaka kuwapata utawapata kwenye mashindano haya yanayoshirikisha wachezaji wa ndani ya Tanzania, kwa maana yake kwenye michuano hii ya CHAN. Sasa sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea update za matukio yote muhimu kuelekea mashindano haya ambayo yamesaliwa na siku 3 tu, wenyeji tukiwa ni sisi Tanzania, Uganda pamoja na Kenya. Na ufunguzi itakuwa ni August 2 kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Shabiki wa Taifa Stars ambaye ni Mtanzania, kiingilio ni shilingi 2000, lakini pia unapata zawadi ya jezi. Sasa hizi hamasa zote ni kwa ajili ya kukujulisha na kukujuza ama kukutumia ujumbe utambue tuna michuano mikubwa ya Afrika ambayo sisi Tanzania ndio wenyeji kwenye mashindano haya. Sasa hapa tunatazama kile ambacho kinaendelea ama ujumbe ambao unatumwa kwenu ama kwako mtazamaji na kama shabiki wa Taifa Stars.
Na kukutana nanyi ndugu zetu wana Gongo la Mboto, tukiwa na ujumbe mfupi tu na ujumbe mmoja tu ambao unahusiana na michuano ya CHAN. Tunafahamu, mnafahamu ya kwamba Tanzania ni mwenyeji wa michuano ya CHAN, na mnafahamu ya kwamba tarehe 2 ya mwezi wa 8 weekend hii tuna mchezo wa ufunguzi kati ya timu yetu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Burkina Faso, sisi tukiwa ni wenyeji wa michuano hii, lakini vile vile tukipata heshima ya kuandaa sherehe za ufunguzi za michuano ya CHAN. Kwa kufahamu umuhimu wa mashabiki katika mpira wa miguu, tukasema ni muhimu tukawatembelea kila mashabiki katika maeneo yao ili kuwakaribisha katika mechi yetu ya tarehe 2, lakini kuwakaribisha vile vile katika michuano yote ya CHAN kwa ujumla, hasa katika mechi ambazo zitapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi tunatambua thamani yenu, tunatambua mchango na umuhimu wa mashabiki, na ndiyo maana hatulali usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunawatembelea mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania kuja kuwahubiria na kuwaambia na kuwaomba juu ya nyinyi kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa tarehe 2 ili kuiunga mkono timu yetu ya taifa ya Tanzania. Wote hapa ni Watanzania, tuna wajibu wa kuiunga mkono timu yetu, lakini haiishii tu kuwa kwenye wajibu. Ni jukumu letu sisi wenye dhamana ya kuongoza mpira kuwafuata watu kwenye maeneo yao na kuwaambia na kuwaomba na kuwasisitiza na kuwakumbusha umuhimu wa wao kujitokeza kwa wingi katika michuano hii ambayo inakwenda kufanyika nyumbani, katika michuano hii ambayo sisi ni wenyeji, hasa katika mechi ya tarehe 2, mechi ya ufunguzi. Ndugu zanguni, hakuna kitu cha maana zaidi na cha thamani zaidi kama wewe kuonesha uzalendo wako kwa vitendo, Utanzania wako ukauthibitisha kwa vitendo. Isitoshe tu kujinadi na kusema ya kwamba wewe ni Mtanzania na unaipenda Tanzania yako. Vitendo ndio muda uliobaki sasa, na sehemu ya kuonesha kwa vitendo kwamba wewe ni Mtanzania halisi ni kwa wewe kuja uwanjani siku ya tarehe 2 kuja kuiunga mkono timu ya taifa ya Tanzania. Vijana wetu wako kambini, wanahitaji sapoti yetu. Vijana wetu wanahitaji makelele yetu, wanahitaji kutuona sisi tukiwa kwa wingi majukwani, tukiwashangilia, tukipiga kelele, wapate nguvu, wapate mzuka, wapate morali ya kufanya vizuri. Sisi sio wageni na mpira wa miguu. Sisi tumeshashangilia sana vilabu vyetu, tunafahamu umuhimu wa mashabiki.
Sasa ule umuhimu wa mashabiki sasa tunapaswa kuuelekeza katika timu yetu ya taifa ya Tanzania. Kwa pamoja wa Tanzania watu 60,000 tunawahitaji Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hili sio swala la mtu fulani, hili ni swala la kila Mtanzania anayeishi Tanzania kuja kuiunga mkono timu yetu ya taifa ya Tanzania. Na hatuendi tu kwenye sherehe ya ufunguzi, tunakwenda kuipambania timu yetu ya taifa ipate ushindi katika mchezo huu. Tunatakiwa iwe jua iwe mvua, tupate ushindi katika mchezo huo ili tuanze vizuri michuano hii na tujiwekee mazingira mazuri ya kwenye kampeni yetu ya Linakuja Nyumbani. Tukianza vizuri katika mchezo wa kwanza, maana yake mechi mbili za hatua ya makundi tutajipanga vilivyo kupata ushindi katika mechi zote, twende hatua inayofuata. Lakini haya yote haitawezekana kama wewe mwana Gongo la Mboto utachagua Jumamosi kubaki Gongo la Mboto badala ya kuja Benjamin Mkapa. Kama wewe Mtanzania Jumamosi ya tarehe 2 utachagua kubaki nyumbani kwenu badala ya kuja Benjamin Mkapa. Kiingilio ni rahisi mno, shilingi 2000 kwenda kuiona timu ya taifa lako ni kiingilio chepesi kweli kweli, na lengo lake si kibiashara, lengo lake ni kila Mtanzania awe mkubwa awe mtoto awe mdogo aweze kumudu kiingilio hicho aje kuisapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania. Ndugu zangu wana Gongo la Mboto, tusiongee sana, nirudie tena kwa kuwaomba na kuwasisitiza ya kwamba tuna wajibu wa kuishangilia timu yetu ya taifa ya Tanzania kwa kila mmoja, kwa wakati wake, kwa nguvu yake, kwa uwezo wake, na njia sahihi ya kuishangilia timu yetu sio kukaa nyumbani na kuiangalia kwenye TV ama kuangalia kwenye kibanda umiza. Njia sahihi sana ya kuishangilia timu yetu ya taifa ya Tanzania ni kwa sisi kwenda uwanjani siku ya tarehe 2 kwa maana ya Jumamosi. Watu wote hapa ni wapenzi wa mpira wa miguu. Sasa mapenzi hayo tuyaelekeze kwenye timu yetu ya taifa, tuhakikishe kwa nguvu yetu ya pamoja, kwa umoja wetu tunafanya vizuri katika michuano hii na tunaandika historia mpya katika michuano hii ya CHAN. Na historia tunayoitaka ni kuchukua ubingwa wa CHAN, na hilo linawezekana sana. Inawezekana AFCON huko kila siku huwa tunasema wanakuja wachezaji kutoka Ulaya ambao wana uzoefu na ubora mkubwa, ndio maana timu yetu haifanyi vizuri kwenye michuano ya AFCON. Lakini hii michuano ya ndani, wachezaji tunaokwenda kucheza nao wanaounda timu ya taifa ya Burkina Faso ni wale ambao wanacheza ligi ya Burkina Faso. Wachezaji ambao tutakwenda kucheza nao kwenye timu ya taifa ya Nigeria ni wale ambao wanacheza ligi ya Nigeria. Wachezaji ambao tunakwenda kucheza nao kwenye timu ya taifa ya Kongo ni wale ambao wanatoka TP Mazembe, wanatoka AS Vita Club, wanatoka Maniema, wanatoka Lupopo. Ni wachezaji ambao ukilinganisha uwezo wao na wachezaji wetu vinalingana, ama sisi tuko bora zaidi. Sasa basi, ubora huo lazima tukauthibitishe tarehe 2, lakini wachezaji peke yao hawataweza kupambana peke yao kwenye hii vita bila sisi mashabiki kujitokeza na kwenda kuwaunga mkono. Ndugu zanguni, huu ni wakati ambao sisi tupo kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuchukua huu ubingwa wa CHAN. Huu ni wakati ambao sisi ni wakati wa kwenda kuliheshimisha taifa letu la Tanzania. Sasa kuliheshimisha taifa la Tanzania sio kazi ya mtu mmoja na sio kazi ya upande mmoja, ni kazi ya kila Mtanzania. Twendeni wa Tanzania, twendeni tukaipiganie Tanzania yetu, twendeni tukaliheshimishe taifa letu, twendeni tukaandike historia mpya ndani ya taifa letu kwenye ugwa wa mpira wa miguu. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwetu muhimu Ni kununua tiketi na kuvaa jezi zetu. Jumamosi tunaamkia Benjamin Mkapa. Asanteni sana.